Karibuni sana ndugu waandishi wa habari katika mkutano wetu huu ambao unahusisha viongozi wakuu wa PRST. PRST ni Public Relations Society of Tanzania, yani chama cha kitaaluma cha watu wa public relations, yani maofisa uhusiano na umma. Kwa hiyo ajenda kubwa ambayo imetuleta hapa ni kwamba tutakuwa na mkutano mkuu ambao utafanyika tarehe 28 na tarehe 29 mwezi huu, na utafanyika katika hotel pale ya PPF Tower kuanzia saa 3 asubuhi, na tutakuwa na majadiliano mazuri sana ambayo yanalenga kujenga mahusiano mazuri kati ya waandishi wa habari lakini pia na maofisa uhusiano. Kwa hiyo ni mkutano wetu sote, ni mkutano wa wadau wote wa mawasiliano ya umma, ni mkutano wa wadau wote wa wanahabari, watu wote wanaojihusisha na masoko, yani marketing. Ni mkutano wetu na tuko hapa kwa ajili ya kuwaomba waweze washiriki mkutano huu ili tuweze kujadili changamoto mbalimbali ambazo zinafanya utendaji wetu usiwe mzuri. Utendaji wetu ni mzuri, lakini kunakuwa na mabonde ambayo yanafanya ama yanasababisha kwamba tusiweze kufanikiwa zaidi. Lengo tunataka tu excel, tufike mbele, tufanye vizuri zaidi. Kwa hiyo ndio maana tunakutana ili tuweze kujadiliana na kupeana mikakati ya namna ya kwenda. Niko pamoja na rais wa chama hiki ambaye ni Bwana Loti Makuza, naye ataweza kuongea mengine zaidi, lakini pia katibu wa PRST naye atakuja, mtaweza kuzungumza naye.
Ndugu waandishi wa habari, kwa majina naitwa Lot Makuza, ni rais wa chama cha maafisa uhusiano na mawasiliano Tanzania, tunakiita ni Public Relations Society of Tanzania. Tumewaita hapa kwa lengo moja tu, kwa msisitizo kwamba tarehe 28 na 29 kwenye ukumbi wa PPF Tower hapa Dar es Salaam tutakuwa na mkutano wetu mkuu wa kwanza tangu kuanzishwa kwa chama chetu cha kitaaluma mnamo miaka 3 iliyopita. Hivyo mkutano huu utawaleta wadau wengi kwa pamoja, wadau wa mawasiliano, wadau wa masoko, waandishi wa habari ambao ni wadau wetu wa muhimu sana, nao tutawahusisha katika hili. Kwa hiyo tutawaleta kwa pamoja, lakini mkutano huu utakuwa ni wa siku mbili na patakuwepo na mijadala mbalimbali ambapo itatanguliwa na presentations. Patakuwepo na wasemaji ambao watafanya presentations kwenda kwa wadau ambao watakuwa wamehudhuria kwenye mkutano huo mkuu. Lakini baada ya hapo patakuwepo na mijadala ambayo itaongozwa na watu ambao tumewapanga na tumewaalika kuja kufanya hivyo. Nia na lengo ni kuifanya taasisi, sisi kama PRST tumeorganize hii event, ni kuifanya taaluma hii ya mawasiliano ipate kujulikana, ni wapi tumefanya vizuri, ni wapi labda hatujafanya vizuri, na ni kitu gani kifanyike ili miaka ijayo mingi ijayo tujue tutakwenda wapi. Kwa ni mkutano mkuu ambao ni wa maana na ni mahususi kwa ajili ya taaluma yetu ya mawasiliano. Kwa niwakaribishe wala msisite. Lakini moja ya ajenda ni kwenda kuangalia uhusiano uliopo mzuri kati ya maafisa uhusiano na waandishi wa habari. Maana tunajua waandishi wa habari na maafisa uhusiano ni watu wanaofanya kazi kama vile moja, lakini lengo wanafanya kazi tofauti, lakini lengo lao ni moja. Kwa tunakwenda kuleta mjadala na ili tukuze uhusiano kwamba waandishi wa habari na hawa maafisa uhusiano kwenye taasisi zao, aidha kwenye serikali au taasisi binafsi, wanafanyaje kazi ili taaluma yetu izidi kusonga mbele. Kwa ni mkutano mmoja makini ambao tunawahitaji muwepo pia. Na mkaribie mkutano huu utawahusisha wadau wetu wote ambao ni members na wale ambao si members. Kwa wale ambao ni members watatoa kiingilio cha shilingi 30,000 tu. Lakini wale ambao si members wa PRST watachangia shilingi 50,000. Na wadau wote wengine kama waandishi wa habari mnakaribishwa, kwa sababu hapata kuwepo na kiingilio, kwa sababu tunaijua kabisa kazi yenu ni ya muhimu, lazima mje mfanye kukava kile ambacho tutakuwa tunakifanya siku hiyo. Kwa hiyo karibuni sana. Chama hichi kimeanza kufanya kazi officially kwa sasa kina miaka 3, lakini kina changamoto nyingi tumezipitia.
Moja ya changamoto ambazo naweza nikasema labda ni uelewa kwamba mahususi wa hichi chama kuwepo hapa Tanzania ni nini, uelewa wa hii tasnia, kwa sababu watu wamekuwa wakichanganya pia hasasa maafisa uhusiano walioko serikalini na wale walioko kwenye sekta binafsi, kazi zao kwa namna moja ama nyingine, wengine wanakuwa hawaelewi wajibu wao. Lakini sisi tunaiona kama changamoto na tumekuwa tukiaddress ndani ya miaka mitatu kuwapa uelewa hasa waajiri na waajiriwa waelewe majukumu sahihi ya afisa uhusiano au msemaji wa taasisi. Maana pia pamekuwa na tatizo, na labda hili ningelielezea, lakini siku ya mkutano itaelezewa zaidi. Changamoto kubwa ambayo tunaiona, wale waajiri wanaajiri maafisa uhusiano ambao hawana weledi. Hilo la kwanza. Kwa mfano, mtu akisha kuwa tu maarufu, aidha labda kule mtaani anajulikana, anaelewa, anajua kuongea mbele ya media, ni maarufu tu, from nowhere anatangaza kuwa public relations manager wa taasisi fulani. Hii ni changamoto kubwa, na maana hii kwa mtindo huu imepelekea taasisi nyingi kuwa na wasemaji ambao ni makanjanja, tunasema hawana weledi, hawana skills na hawafanyi kazi kwenye kiwango. Kwa hiyo ni changamoto, lakini tumekuwa tukiiaddress kutoa awareness hasa kwa wale wanaotoa ajira kwa maafisa uhusiano, kwamba mkitaka kuajiri afisa uhusiano kwenye taasisi yako, hakikisha unazingatia kuna 1, 2, 3. Kama huna uelewa zaidi, karibu PRST tukuelezee umuhimu wa public relations manager, ni kazi zipi ambazo anapaswa kufanya kuliko kuajiri watu ambao hawana weledi wakaharibu taswira ya taasisi au brand. Hilo imekuwa ni moja ya tatizo. Lakini changamoto zingine za kawaida, tukisema labda financial challenges, hizo nazo zimekuwa ni tatizo.
Miongoni mwa majukumu ya PRST ya msingi kabisa ni kufanya au kuleta uelewa mpana wa majukumu halisi ya maafisa uhusiano, kwa sababu hilo ni tatizo kubwa. Ukiangalia tunasema hakuna taasisi, hakuna shirika, hakuna kampuni ambayo haina wadau. Sawa, iwe ni shule ya chekechea, iwe ni primary, iwe ni sekondari, iwe ni chuo, iwe ni serikali ya kitongoji, iwe ni serikali ya kijiji, iwe ni serikali ya kata, wote hao wana wadau wake ambao ni wananchi. Afisa uhusiano miongoni mwa kazi anazozifanya ndio think tank ya taasisi. Sio kazi yake tu kutoa taarifa au kuongea na waandishi wa habari, kwa sababu asasi wengine wanaamini kwamba mashirika makubwa au taasisi kubwa ndio taasisi au mashirika ndio wanapaswa kuwa na maafisa habari, lakini maafisa habari wanapaswa wawepo kila taasisi, iwe ni taasisi inayoanza, iwe ni taasisi kubwa, iwe ni taasisi ya kati, kwa sababu kila taasisi ina watu wake. Na kumbuka afisa uhusiano huyu ndio daraja kati ya taasisi au shirika na wadau. Sasa wadau tunaongea wananchi kwa ujumla, au ni kundi lolote lile ambalo linanufaika au ambalo linaweza likaathiri utekelezaji au utendaji kazi wa shirika. Kwa mfano, mara nyingi tumeona hata kwenye ofisi zetu za wakuu wa wilaya au ofisi zetu za wakurugenzi, unakuta kwamba kuna gap, kitu ambacho anapaswa kwamba afanye afisa uhusiano ameshafanya mkurugenzi, au mkurugenzi anaenda kuongea na wananchi pasipo kwenda kupata ushauri kutoka kwa afisa uhusiano. Kumbuka afisa uhusiano huyu hapa amesomea namna ya kuongea na watu, kuwaweka watu sawa. Kwa hiyo tatizo kubwa sana hapa Tanzania na Afrika ni kwamba waajiri, wakurugenzi na hata serikali zetu bado hazina uelewa mpana kuhusiana na majukumu ya maafisa uhusiano. Hawana uelewa, ni mdogo sana. Wanaamini kwamba afisa uhusiano kazi yake ni kupiga picha, kiongozi yuko pale kwenye mkutano na kusummarize kilichozungumzwa na kutupia kwenye social media. Lakini kumbuka huyu hapa ndio mshauri mkuu wa taasisi yoyote. Kumbuka yeye ndo ana wajibu wa kujenga taswira, na taswira haijengwi tu kwa sababu naongea na waandishi wa habari. Taswira inajengwa kwa kuratibu matendo yote ambayo yanaridhisha jamii. Jumla ya action zote ambazo zinaridhisha jamii ndio inajenga taswira yako. Hiyo ni kampuni ndogo, kampuni kubwa au kampuni ya kati, zote zina watu wake na zote zinapaswa ziwe na afisa uhusiano. Kwa hiyo pamoja na kupanga kwamba tunakuwa kwenye mkutano mkuu, lakini vivyo nichukue nafasi hii hapa kuwasihi makampuni, mashirika ambayo yanataka kuajiri maafisa uhusiano, tafadhali wasichukue tu mtu yeyote tu mtaani.
Kwa sababu hii hapa ni taaluma. Tukifanya hivyo means kwamba hakuna haja ya kuwa na wanafunzi pale chuo kikuu cha Dar es Salaam. Wanafanya kazi gani? Kama mtu yote anaweza kachukua imradi kwamba ni mtu ambaye anaongea. Kumbuka afisa uhusiano issue sio kuongea, issue ni kutumia akili kushauri uongozi au kushauri shirika au na taasisi kufanya yale ambayo yanapaswa yafanye katika jamii. Kwa hiyo kuna gepu kubwa. Sasa tunazungumzia huenda ukosefu wa ajira, lakini kuna maeneo mengi ambayo maafisa uhusiano hawajaajiriwa. Tunazungumzia shule za msingi hazina afisa uhusiano, kama alivyosema madam pale kwamba wale wanadili na wazazi. Mara ngapi tumeshuhudia migomo kati ya wazazi na shule? Kwa sababu hakuna mtu anayeratibu uhusiano kati ya hawa watu. Afisa uhusiano ndo yeye ndiye anaweza akafanya kazi ya kuibua miradi ambayo hiyo miradi inasapotiwa na wananchi. Kwa kuna vitu vingi ambavyo tumevipoteza. Lakini issue nyingine kubwa, afisa uhusiano anasimamia mawasiliano ya shirika na taasisi na kila mtu. Kwa mfano kumetokea hapo nyuma kwamba kuna viongozi ndani ya nchi hii anaweza kaongea chochote kile pasipo kujua kwamba anachokiongea kina madhara gani katika taifa. Kumbuka mawasiliano ndio moyo wa taifa unaodunda. Ukikosea kwenye mawasiliano, kila kitu umeshakivuka ndani ya nchi. Sasa afisa uhusiano anafanya nini? Afisa uhusiano ndio anapaswa amshauri kiongozi yeyote yule kabla haja address chochote, kabla hajasema chochote, lazima apitie kwa afisa uhusiano amwambie. Na sisi tunaashumu kwamba afisa uhusiano kabla ya kumshauri ameshaenda, kwa sababu yeye ndio mfanya tafiti wa kijamii, ameshaenda kule, ameshafanya kwamba hawa watu wanataka nini, kuna kitu moja mitatu. Sasa je, haya mambo yanafanyika kwa afisa uhusiano? Na ndio sababu dhimu yetu mwaka huu au mada yetu kuu ni kwamba tafakuri mpya ya majukumu ya msingi ya maafisa uhusiano kwa maendeleo endelevu, kwa sababu tunaamini kwamba kuna gap kubwa kati ya majukumu wanayofanya sasa hivi na majukumu ambao wanapaswa wayafanye kama afisa uhusiano. Kumbuka kama alivyosema kwamba afisa uhusiano tu haishi kufanya mawasiliano. Mtu yote aliyesoma pia anajua kwamba mawasiliano yako ndani ya PR. PR ni kitu kikubwa zaidi. Ukinisha, kwa mawasiliano ni kama element moja tu ya ndani, lakini ana majukumu mengi. Na ndio sababu kwa watu wengine, kwa mataifa ambayo yameendelea, hauwezi ukasikia rais wa Marekani anatoka tu from nowhere anaenda kuongea kwenye hadhara bila kupitia afisa uhusiano. Afisa uhusiano kwanza ndiye anamshauri kwamba hapa tuongee 1 2 3, mazungumzo yetu ama mawasiliano yetu yasije kaleta sintofahamu katika jamii. Inaweza kapelekea jamii either ikagomea miradi ya serikali, ikagomea serikali yenyewe, makampuni, mashirika kwa sababu ya mawasiliano. Kwa mawasiliano ndio kila kitu. Sasa hivi tuna changamoto moja kubwa kwamba tunafanya mawasiliano, lakini tunafanya mawasiliano katika digital age, si ndio? Ambao kabla hujatoka taarifa imeshatoka. Sasa afisa uhusiano unafanyeje kama wewe ndio mkuu wa taswira ya taasisi yako au kampuni yako? Sawa. Kwa tuna changamoto kubwa, na ndio sababu tunahitaji sasa hivi katika karne hii hapa maafisa uhusiano wawe na uelewa wa kutosha nini cha kufanya, kwa sababu mawasiliano ndio yanabomoa, ndio yanajenga. Nini kifanyike, hiki kifanyike. Na ndio sababu kuna wakati fulani tulishauri kama PRST kwamba hata wabunge wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kila mbunge anapaswa awe na afisa uhusiano wake.
Kabisa.
Sawa? Sio kwa ajili ya kumpiga picha, ni kwa ajili ya kumshauri kwenye mawasiliano yake, kwa sababu wabunge wana sehemu kubwa ya kujenga taswira ya nchi yetu. Tunapoacha kila mbunge anaongeaongea anachojisikia, ni taifa ndio linapata fedhea, taifa ndio linaharibika. Kwa kila mtu aheshimu. Kitu kingine ambacho kinatusibu sana kwamba unakuta kuna viongozi wengi ambao hawathamini nafasi ya afisa uhusiano, na hiyo thamani inatokana na nini ambacho tunakifanya. Kama wewe kazi yako ni kupiga picha, unafikiri unathaminika kiasi gani? Lakini kumbuka wewe ndio jiwe la ukuta, jiwe la kona, tuna cornerstone, si ndio? Wa taasisi, ambapo usipokuwepo taasisi lazima iumbe. Mkurugenzi kabla hajaongea na mtu yeyote, au kabla sio mtu yeyote, kabla hajaongea na media au kabla hajaongea na wananchi, ni lazima ashauriwe na afisa uhusiano, kwa sababu yeye ndiye anajua kwamba okay, sasa hivi tuzungumze hiki, kwa wananchi wanataka hiki, tuzungumze kwa namna gani, yeye ndiye anajua. Kwa hiyo tujaribu kutoa elimu, tushirikiane kutoa elimu kwa wananchi, waajiri na watu wengine, hata serikali, kuhusiana na majukumu halisi ya maafisa uhusiano. Ni tasnia nzuri kwa watu ambao, kwa nchi ambazo wanajua umuhimu wake, lakini ni tasnia ambayo haieleweki kwa taifa au kwa serikali ambayo haijui umuhimu wa hii tasnia. Lakini ni tasnia moja ambayo ni muhimu sana, kwa sababu ndio imebeba mawasiliano yote ya nchi na ndio moyo wa taifa unaodunda.